Binadamu wa sasa tuna huruma, roho zetu mbaya zaidi ya wanyama. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Dunia simama nishuke,
Dada tayari ameshaoga, kwa hiyo naona ungempeleka tu ndani akapumzike.
Sawa mdogo wangu, nashukuru.
Sawa, poleni sana.
Hivyo Kamevunda, ulichokifanya unaona kizuri? Hapa kijijini kote unasikika wewe tu, yani na sio kusikika, yani watu wote wanajua ni wewe ulichokifanya hicho kitu. Mtoto watu kapata mchumba. Eh? Kwani mapenzi yanalazimishwa? Kakukataa wewe kapata mchumba mwingine. Haya, mchumba watu kaenda kujitambulisha kila kitu, aondoke na mpenzi wake, wewe tena ndio umemteka. Haonekani. Na hakuna mtu mwingine yoyote hapa kijijini, ni wewe hapa. Huo ni aibu. Wewe unavyojiona hivi unafanana na yule mtoto. Kwa kipi hapo kwa hilo pensi lako ulikata na shoka?
Subiri kwanza. Usio unalopoka vitu ambavyo usivyo kavielewa.
Vipi mama, mbona sijamuona?
Mama ametoka, ameenda kushughulikia hilo swala.
Ah, sawa basi, wewe mpeleke ndani, mimi niende kwanza nyumbani mara moja, maana si unajua tena toka nilivyotoka.
Aya, sawa, asante.
Haya, poleni.
Aya.
E bwana, masuala ya utekaji yameanza tena. Yaani sasa hivi kijijini kwetu hapa masuala ya utekaji yamezidi. Hivyo juzi tu hapa kuna mtu ameshapotea. Sasa kama masuala yameshaanza na kijijini kwetu sisi wengine ndio hivyo, wafanyakazi mashambani nini. Yaani kuna changamoto kwetu sisi wakulima. Yaani imetokea sintofahamu.
Unajua ili swala mimi mwenyewe nimelisikia.
Msikia wewe? Swali la kuniteka una ushahidi gani kama mimi nimemteka nyala?
Na uhakika navyo ndio maana nimelopoka na sijalopoka hapa naongea, yani nakuchana. Baba mtu mzima wewe.
Sasa wewe unakuja kuanza kulopoka sijui wewe umeniteka sijui mimi nina silaha mpaka yeye niteke. Haya niteke mimi kwa chipi?
Hujatuma watu, wao umetuma watu, wao hujamteka wewe, ila wao umetuma watu. Si unataka kwenda kumuuza mtoto wa watu umtoe figo? Maana sasa hivi mambo ya figo ndio ametaradadi hapa kijijini hadi mjini. Kwa hiyo wewe nadhani unatafuta hela kwa nguvu. Achana na mapenzi ya watu, yule mwanamke hakutaki. Jiangalie ulivyo. Shepu lako lenyewe si namba 8, si namba 9, unamng'ang'ania mtoto wa watu. Wa nini?
Sasa nimesikia hata juzi juzi hapa kuna huyu bwana Latifa naye katekwa. Sijui katekwa, sijui kafanyeje yule. Hayupo, kapotea. Sasa ujue kwanza kama kangu kamelipuka. Nikajihisi kama nataka kudedi. Sababu mimi mambo yangu najua mwenyewe. Si unajua mimi mzee wako?
Mademu.
Mademu. Kumbe unanijua mzee wa kulambalamba asali. Yaani mademu kwangu mimi kama sigara. Nikikaa leo kesho tayari na losto. Nataka kufuta. Sasa ndo kama hivi. Na losto yangu mimi ya mademu inakujaga usiku. Usiku. Natokaga saa 3 narudi mida ya saa 8 usiku. Sasa hayo mambo yalianza kutokea tena, mimi ujue yananichanganya. Yaani ubongo unachanganyikiwa, unafurugika.
Wewe sio pia ujue. Mchokoza bea na hapo bado. Damu ulipo kwa damu. Mtu akimwaga mboga wewe usimwage sijui maji, na wewe unamwaga mboga kwa sababu hawezi akamwaga samaki, wewe ukamwaga matembele. Wewe akimwaga mboga na wewe unamwaga mboga. Hapa masuala ya kukalawilana tu kwenda mbele.
hatoki, hatoki.
Sadam, mbona mnatutisha? Mmetapakaa kijiji kizima hiki, kuna nini?
Hapana, hamna shida. Sema ndo kuna jambo kidogo limejitokeza, ndo tupo kwenye uchunguzi.
Jambo gani hilo?
Jambo la kiserikali.
Sasa mambo ya kiserikali kweli huwezi ukaniambia?
Wewe ulizingua. Nilikwambia wewe na mimi, ukiwepo na mimi ungekuwa unajua kila kitu kinachoendelea.
Sawa, lakini wewe mwenyewe si unajua nishakuelekeza mazingira yangu kwamba nina mtu.
Basi sawa, ngoja mimi nikaendelea na majukumu ya kazi.
Haya, sawa.
Sasa sijui tufanyeje. Lakini kama ni misimu ya mababu bwana watusamehe.
Sisi vizazi vya sasa hivi sisi tunapenda kujinafasi. Au wewe upendi?
Da, hili ndugu yangu tatizo. Talishakuwa tatizo hili.
Sasa ndugu yangu, nimepata hofu na uoga. Ngoja kwanza hapa niende nyumbani nikawape taarifa ndugu zangu, wasije akapotea nao nianze kuwatafuta tena nipate shida.
Akili yenyewe bado haijatulia. Yaani maswala yaliyotokea hapa. Basi sawa.
Unajua Tangale, mimi siamini ili swala hili la mme wa Latifa kupotea. Siamini kabisa. Kwa sababu ujue lile gari limekaa muda mrefu sana pale. Hivi wameshindwa kulibeba lile gari eti waje wampoteze mme wa Latifa?
Unajua Raja Mwamba, hilo jambo ni kweli. Unajua hata mimi nilikuwa naliafiki sana ile jambo, lakini nilikuwa sipati majibu sahihi. Unajua leo umenifungua sana. Yaani kuna kitu fulani hivi nimekipata kichwani mwangu, yaani baada ya kuongea hayo maneno.
Mimi nadhani ile familia kuna namna.
Hatoki, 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 hatoki. Binadamu wa sasa tuna huruma, roho zetu mbaya zaidi ya wanyama. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Dunia simama nishuke.
Unajua yule dada yake na Latifa Ndete hakufurahia kuolewa kwa mdogo wake wakati yeye hajaolewa. Kwa hiyo kwenye familia ni wenyewe wanazungukana, kuna namna. Shaelewa.
Raja wewe una kitu sana. Yaani wewe una kitu. Yaani nimekuangalia kabisa, yani ndio maana una upala. Unajua vingi sana. Raja una kitu. Hilo jambo mimi naamini kabisa ni la kweli. Kwa sababu haiwezekaniki apotee kwa mazingira ya kwao pa inakuwaje? Eh? Hey. Basi sasa tuachane nayo. Tusiongee tunamdiscuss mtu afu sisi mazingira haya tuhusu. Unakuwa unaelekea wapi sasa?
Mimi nataka niende sokoni niweze kupatapata madafu.
Basi sawa. Haja Mwamba. Haya bwana.
Hujaachaga hizo.
Raja di. Mwap.
Jiwe. Jana jioni wakati natoka kisimani kwenye kile kimsitu cha King kile. I say, ghafla kuna mtu akatokea akanizunguka mara ya kwanza, akanizunguka mara ya pili. Mtu mwenyewe haeleweki, anatisha balaa. Yaani hata ukimwangalia hivi haeleweki kabisa. Unajua nilishtuka. We, nilitupa ndoo ya maji. Nilikimbia ni balaa. Yaani mpaka sasa ninavyokuambia hivi, sijui ni mtu gani.
Sasa kama ni hivyo, mbona tutashindwa sasa hata kufanya shughuli zetu hapa kijijini? Maana mambo yanatisha. Eh? Ila nawe ni jasiri sana. Yaani mtu kakuzunguka. Kakuzunguka alafu anaita msaada, msaada, msaada. Ah. Wangekuwa wengine wangevunja hata miguu.
Unajua nilishtuka. We, nilitupa ndoo ya maji.
Nilikimbia ni balaa. Yaani mpaka sasa ninavyokuambia hivi, sijui ni mtu gani.
Au atakuwa ni yule bwanake na Latifa. Wewe kumwangalia tu vizuri.
Sijajua maana alivyonizunguka yule mtu mara kwanza, alivyonizunguka mara ya pili, nikasikia tu sauti anasema nisaidie, nisaidie. Sikujua sasa ni nani. Na ukija kuangalia mimi bwana Latifa, sauti yake siijui na sijawahi kumuona. Japokuwa namuonaga tu kwa mbali, ila karibu hivi kusema kwamba nikasikia sauti yake sijawahi. Kwa hiyo sielewi atakuwa ni yeye au nani, sijui kabisa.
Atakuwa ni yeye, maana wanamtafuta sana hapa kijijini, kapotea. Na kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Huenda ni yeye. Sasa kama ni hivyo, mbona tutashindwa sasa hata kufanya shughuli zetu hapa kijijini? Maana mambo yanatisha. Eh?
Sema ngoja nikaandae miogo kwanza, maana si unajua asubuhi tena.
Sawa.
Hatoki, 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 hatoki. Binadamu wa sasa tuna huruma, roho zetu mbaya zaidi ya wanyama. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni ya.